Guys, saseni, welcome back to our channel. I'm Susan Elian. And guys, kuna hii situation yenye hutokea some of us wenye tunafanya kazi za nyumba sana sana kuu Arabuni, na ikitutokea inakuwa so hard for some of us to make choices, si ndio? Hakunanga perfect home, si ndio? Hakuna ile family yenye wameishi vizuri kabisa bila milima, bila like, kwa family lazima kukuwe na kupanda milima, kuteremka. Life haiwezi kuwa straight. Lazima kuna some challenges, some struggles, lazima kuna kukosana, kuna kusikizana, kuna wakati mumefurahia, kuna wakati mko sawa. Like life inakuanga haikuangi venye maybe mnaweza ona watu wakiposti picha kwa media, sawa. Kuna the other side of life, especially kwa marriage life. And kwa hizi manyumba tunaishi pia ni watu wako marriage, wako married, si ndio? So life zao lazima zikue kidogo kidogo haziyuko sawa, watakosana, wako vizuri hivyo. Na kuna hii situation kabisa inafikanga some of the families wanafika mwisho. Unapata unafanya kazi kwa Mwarabu fulani na imefika mwisho kabisa hadi waajiri wako wakaamua kudivorce. Yeah? Nimepata kesi mingi za wasichana wame experience that. Kuna wale wakikosana, madamu wako anakubeba, mnaenda kwao, mnakaakaa huko, mnarudi. Sawa. But kuna wengine wana strugglingi sana hadi marriage zao zina fail, inafika to time ya kudivorce. Na wakifika time ya kudivorce, we kama mfanyikazi una end up kuumia. 'Cause you don't know the choice to make. Okay? Because mwanaume ndiye alikununua, ndo alikulipia everything, akaprocess everything. Majina ziko kwa ofisi ni za mwajiri wako mwanaume, ndo alikuleta huko. Ni yeye amekuapplyia visa, ni yeye sponsor wako according to the contract. But ikifika hiyo time ya kudivorce, some of us tunakuwa affected 'cause mama ameenda na watoto, baba ndiye amebaki kwa nyumba, baba ndiye boss wangu officially like kwa contract. So unashindwa utaenda wapi kama mfanyikazi. Let me tell you, ama let me make it easy for you, okay, to make maybe hizo choices. Wakati unakuja huku, zile kazi hutuleta huku ni kazi za nyumba ambazo hufanywa na mwanamke. Like unapata umekuja like zile duties zenye hufaa kufanywa na bibi. Hakuna siku utakuja kwa contract yako iseme unakuja kuenda kwa ofisi ukasaidie baba kazi. Mwanaume alikununua but unakuja kufanya kazi za bibi like kuangalia watoto. Si ndio? Kuangalia watoto, kuosha nyumba. Hakuna siku utapata mwanaume akiosha nyumba ama akibadilisha mtoto diaper. Ni sisi wanawake hufanya. So ukikuja huku unakujanga kwa kazi za kusaidiana na wife. Okay? Na wakati imefika wamedivorce, we kama mtu ulikuja juu ya kusaidia wife, ni vizuri uende na madamu wako if bado ako na uwezo wa kukulipa. Some of these madams hawananga uwezo wa kulipa mfanyikazi. I understand that 'cause wengi ni mahousewife. So wakidivorce waende kwao, life inakuanga like hell for them. So some of them they can't afford kulipa mfanyikazi. But some wengine ni hardworking, wako kazi, ni working wives, eh? If mwajiri wako mwanamke anafanya kazi, if they divorce, enda na yeye. Usikubali ubaki kwa nyumba ya mwanaume amedivorce. Unabaki hapo kufanya nini? Kubaki kwa hiyo nyumba is like, it's like now you are the new wife. Unabaki hapo kufanya nini? Hmm? Unabaki hapo kufanya nini? Na ofisi yako imehamishwa, si ndio? Ni kama saa hii mimi niko na ofisi hapa, ama nafanyia kampuni iko hapa, kesho nipate kampuni imehama. Inamaanisha nitaendelea kukaa kwa ile location ya kitambo? No. It means nitahama kwenye kampuni imeenda, niende nikaanze kutengeneza ofisi mpya huko. So if mwajiri wako mwanamke wamedivorce, fuatana na mwanamke na watoto, muende kwenye ataenda, endelea na kazi yako ya kutake care of the kids. Endelea na kazi yako ya umaid kwenye ameenda. If ana uwezo, before hata waachane, before even they pack and part ways, ongea na wao wakurudishe kwa ofisi. Ongea na wao wakurudishe kwa ofisi, but usikubali kubaki kwa hiyo nyumba iko na huyo mwanaume. I don't know the kind of man he is, but usikubali kubaki kwa hiyo nyumba ikiwa na huyo mwanaume. First of all, if utabaki kwa hiyo nyumba, bibi yake ataenda akijua mfanyikazi ndiye amefanya niachane na bwanangu. Sisi wanawake hukuwa overthinkers, we overthink everything. I know I'm not alone. Sisi wanawake hukuwa hivyo. So mwanamke akiwa mahali yako atakuwa anasema, "Hey, niliacha mfanyikazi kwa hiyo nyumba."
Kwa hivyo yeye ndiye alifanya niachane na bwanangu ndo achukue boma yangu. So atakuwa na hizo thoughts, and because of that anaweza maybe kufanyia something, you never know, si ndio? Sometimes wivu inafanyanga, ama mtu sometimes akioverthink anaweza fanya the unthinkable. So ni vizuri uende na bibi. If bwana ata insist ubaki na yeye, we usikuje kutuambia walikurape, usikuje kutuambia oh sijui. Kuna some of us wenye tuko na kaakili ka ujinga sana, ati bibi akikufa ama bibi akienda kwao naweza oleka kwa hii nyumba. Usiwahi fikiria hivyo, hiyo ni akili ya kijinga. Hiyo ni akili ya kijinga. Nilikwambia ukitaka kuishi hizi nchi vizuri, weka akili yako ijue that kwa hizi nchi ama kwa hizi manyumba you are nothing else but the slave. Don't even beat around the bush ati ukijiitanga house manager. You can never be a house manager in someone's home. Wewe ni maid. Tunadanganyangwa huku kwa media ati oh, maid ni house manager. You can't manage someone's house. You can't. Si ndio? So we ni maid. Baki kwa hiyo line ya maid. Maid anafanya kazi gani? Za kusaidia bibi, not za kusaidia bwana. Ukibaki na bwana ni kazi gani utafanya? Kumtandikia kitanda? The next minute kumpea joto. The next minute kuuliwa. So jiokoe, isikue so hard for you to choose. The option ni mbili, either you go with the madam ama urudi kwa ofisi. Enda kwa ofisi, waambie akurudishe kwa ofisi. Ukifika kwa ofisi uulizwe kwa nini umerudi, sema ukweli kwa ofisi. Wameachana na siwezi baki na mwanaume kwa nyumba. Bibi ameenda amekataa kuenda na mimi, nikasema nirudishwe hapa. Some of them wanakuanga wazuri sana if wana divorce, wanakuambia ujilipie ticket uende. If watakwambia ujilipie ticket, do so. Usianze kusema hapo eti oh, sijafikisha target yangu, sijatosheka na pesa, pesa itoshangi, oh sijui nini. We kubali tu and then go to your home, to your country. Rudi nyumbani. If watakupea another chance uende kwa ofisi wakukubalie kutafuta nyumba ingine, well and good. If watakataa, enda kwa ofisi. Manake hawa watu wakidivorce, mwanamke anakuanga msoto, hawananga pesa za kulipa mfanyikazi. Si ndio? 'Cause ni housewife. So mtoto atatoa wapi pesa? Hapati zile income kutoka kwa bwanake. So bibi akikubeba pia inaenda kukua mzigo kwake. To make things easier, anakuacha kwa bwana. Akikuacha kwa bwana, anaenda akioverthink, akifikirianga mambo zake. If ataenda kwao aketi chini na mamake wakupangie vizuri sana, utarudi kwenu. In fact, utakosekana for life. Utakosekana, watu wajue ulienda Saudi na hata haujulikani ulienda wapi, manake maiti haikuonekana, hauonekani wewe mwenyewe. So protect yourself. Rudi Kenya kama watu wako wamedivorce, ama enda ofisi. Unabaki, to be honest, unabaki na mwanaume ukifanya nini? Not unless uko na tu intention twa kulalanga na yeye. Not unless uko na some evil intentions ati nitaoleka kwa hii boma.